Diana, karibu sana. Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Asante, kwa majina mimi naitwa Diana Dastan Anastas. Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar na nimekulia hapa hapa.
Mhm.
Nimesoma chekechea mpaka mpaka form 1 hapa Dar.
Mhm.
Lakini kuanzia form 2 mpaka form 4 nimeenda kusomea Bukoba anapozaliwa baba.
Okay.
Lakini baba yupo huku, naenda kusomea kwa shangazi yake.
Okay.
Hasa kipindi nipo kule nimemaliza form 4.
Mhm. Mhm.
Maana yule shangazi yake baba nilivyokuwa nakaa naye, kuna binti ambaye tunaishi naye.
Mm.
Yule binti anamuita shangazi yake baba, yani bibi yake wa kambo.
Mhm. Mhm.
Asa yule bibi nimekaa naye, hakupenda mimi yani niendelee na masomo shule. Alifanya vitu vya ajabu sana, vituko si vituko, mpaka nikakata tamaa, nikawa naambia wanafunzi wenzangu.
Wakati uko form ngapi?
Nika form 4.
Uko form 4? Kama kitu gani alichofanya?
Yaani yule bibi alikuwa anamwozesha yule binti, alimchagulia mwanaume.
Anam? Mhm.
Mwanaume mwenyewe mzee, yani hata mwenyewe namuita babu, hata babu yangu anamzidi.
Babu.
Yaani yule bibi alimchagulia binti mwanaume.
Huyo ni shangazi yake baba yako sasa.
Shangazi wa baba alimchagulia mwanaume.
Ehe.
Yaani mimi namuita babu, hata babu yangu mwenyewe anaweza akamzidi yule mwanaume.
Ehe. Na huyo binti ana umri gani?
Sasa binti akakataa, yule binti akakataa, yule binti ana miaka 26 na watoto wawili. Yule binti akakataa, akasema mimi siwezi kuolewa na mtu aliyenizidi umri.
Mhm. Mm.
Nitaolewa na mtu wa miaka 50 na.
Mhm.
Basi akakataa. Yule bibi akasema kwa kweli ukakataa ukamaliza shule akaolewe. Nikamwambia samahani.
Wewe sasa.
Nikamwambia mimi siwezi kuolewa na mtu mzee.
Huyo huyo?
Bibi huyo
Aha, yani mzee huyo huyo
huyo huyo mzee ambaye huyo binti kamkataa, yaani bibi anataka mimi ndo anioe.
anamtaka wewe.
Nikamwambia mimi hapana. Nikampiga tena mimi na baba tunapatana hivi pete na kidole.
Baba yako sasa. Mhm.
Nikamwambia baba, mimi nimemaliza shule, mniacha kijijini, niolewe au nitaka nifanye nini?
Mhm. Mhm.
Akasema wewe nani maamuzi gani?
Baba sasa.
Nikamwambia baba, huyu shangazi yako si mtu.
Mhm.
Nikamwambia si mtu kabisa. Yaani mimi nimemaliza shule, baada wao utume nauli mimi nije huko, hata nikae kwa mama kwa nani.
Mhm. Mhm.
Mimi nitajua nafanya nini.
Mama yuko wapi?
Mama yupo huko naye.
Huko Dar. Ehe.
Nikamwambia baba, wewe fanya tu juu chini, mimi nifanyeje? Mimi nije huko, la sivyo mimi natoroka.
Nirudi.
Akasema atoroka unaenda wapi? Kama mimi siwezi, kama hivyo nipeleke kwa baba yako kule.
Mhm.
Akasema sawa. Baba akampigia simu akamgombeza. Akamwambia kwa nini unataka kumwozesha mwanangu? Hizo mbili umezitoa hapo? Sababu bibi anapenda sana hela.
Mhm.
Akasema aliyekuambia mimi nataka kumwozesha nani? Akasema yeye mwenyewe sikasema. Kwani mtoto siku zote anasemaga uongo?
Mhm.
Akasema mimi sijasema sijui nini. Wakagombana sana baba. Baba akashikwa hasira, akatuma nauli kwa bodaboda ambaye ni mjomba wangu, ambaye ni mume wa shangazi yangu, mtoto wa mama, mtoto wa babake mdogo.
Mhm.
Akatuma nauli akanipeleka kwa babu. Nimekaa kule mpaka mwaka mpya, huku nilikuja mwezi wa kwanza mwaka jana. Sasa vituko vile vile nikaenda kukaa kwa bibi mzaa mama. Pale nimekaa karibia miezi 3. Kuna mama mdogo wangu anaishi Zanzibar. So mama mdogo akasemaje, hapo utakaaje bila kazi? Inabidi uje huku huwa unanisaidia, maana anauza mgahawa. Akasema nitakuja nikuchukue, huwa unanisaidia saidia biashara yangu.
Mm.
Kumbe naye lengo lake ni lile lile.
Mhm. La kufanyaje?
Maana kule Wazanzibari wanapenda sana watu wa bara.
Kukuozesha? Ah, kuwaoa au?
Yaani wanapenda kuwachezea chezea, sio kwa wanachezea chezea tu. Kumbe mama mdogo wake lengo moja, wateja hana.
Mhm.
Yaani kule wakiona mtu mgeni wanakimbia kwenye ule mgahawa. Sasa ile kuniona mama mdogo kumbe ashapanga watu rafiki zake.
Mhm.
Anasema huyu ni mtoto wa dada yangu, kwa hiyo nyie fanyeni mnavyotaka.
Mhm.
Sasa mimi nikasema kwa nini iwe hivi? Na kule kuna hoteli nyingi.
Mhm.
Kuna mdada anafanya mambo ya hoteli. Huyo dada nikaa najua, nikamwambia dada samahani, unaweza ukaniunganisha na huko hotelini kwenu? Akasema umesomea mambo ya hoteli? Nikasema hapana, mimi sijasomea. Akasema sasa nitakusaidiaje? Akasema au nitaongea na bosi wangu, akikubali utafanyiwa training miezi 3. Baada ya hapo utapata cheti pale pale, utajua mwenyewe unafanya. Nikamwambia sawa. Mama mdogo wangu kusikia vile akavunja.
Mm.
Alivunja, alisema aenda kufanya kazi za nini? Hii biashara imemshinda kuuza mgao. Yaani hatukupatana mimi na yule mama.
Mhm.
Baada ya hapo mimi nikawa namwambia baba, anasema cha kufanya, mwambie siku nipe nauli yangu nipande boti nirudi Dar.
Mm.
Na kweli ikafika siku ikawa hivyo. Kanipa nauli yangu nikarudi Dar.
Kwa hiyo ulikuwa ulipwi
Alikuwa ananipa 3,000.
kwa siku?
Eh.
Nikinanili nilivyorudi huku da, ndo nikaenda sasa kwa mama yake ambao ni bibi mzaa mama. Yaani naye ni wale wa, yaani vituko vituko. Sasa nimekaa pale, mara bibi ukikaa naye mfano nikiwa naumwa. Nikimpigia baba, mimi naumwa. Anasema mimi kwa leo kusema kweli nimekwama, sina hela. Bibi anasema kwani wewe una nini? Hamna mashemeji nyie, simpigie mashemeji zenu wane wape hela mkapime. Basi roho ilikuwa inaniuma. Nikasema mimi kusema kweli mashemeji ambayo sisi yani ananiambia mimi nikatafute wanaume wanipe hela niende nikapime.
Mashemeji, shemeji kivipi? Madada. Ah, ndio maana ya kusema hiyo.
Ehe.
Oh, jamani Wazaramo eh?
Sasa hapo yani
Hiyo sio Wazaramo.
sasa baada ya hapo mimi nikafanyaje? Nikamwambia baba, mimi bora tu nitafutie chuo, maana mwenyewe nilivyofanya mtihani nilifaulu, nilichaguliwa chuo cha wanasheria Mwanza.
Mhm.
Baba sasa ndio hivyo kukwama, hela hana.
Ana eh.
Sasa nikasema mimi kwa namna hii baba ndio hela hana, mimi nakaa hivi nyumbani, nikifanya hivi naambiwa sijui nitafute wanaume, sijui nifanye hivi.
Mm.
Nikamwambia hapana. Siku hivi hivi kwenye mitandao mimi nikatafuta namba, niliona kama namba mbili. Peji tofauti namba mbili. Kaona ya kwenu inaisha 77 na nyingine sijui ipo Kariakoo.
Mm.
Hiyo kazi ipo Kariakoo.
Mm.
Nikaanza kupiga ile ya Kariakoo. Wakasema ukitaka kazi masharti yetu akapokea mwanaume. Ukitaka nikuunganishe na bosi wangu au masharti yangu lazima nilale na wewe. Nikamwambia baba samahani, mimi siwezi kulala na mtu kama wewe.
Yaani
Yaweza kuwa wewe mimi unanizaa, mimi ni mwanao kabisa tena wa mwisho, naweza kama mwanao wa kwanza. Utaniambiaje mimi nilale na wewe? Nikaachana nayo. Nikasema ngoja nipige namba naye kila ikiwa vile vile basi. Nikapiga namba kweli ikapokelewa. Alipokea mdada. Akaniambia habari yako, nikamwambia nzuri, nikamwambia mimi natafuta kazi. Akasema kazi zipo karibu. Nikamwambia sawa. Nikatumiwa message vitu vinavyohitajika.
Mm.
Nilienda kwa mtendaji kimya kimya, hata baba sikumwambia.
Mm.
Nikasema hapa kwa kuomesha, mimi hapa naondoka kimya kimya.
Mhm.
Nikaenda kwa mtendaji. Mtendaji mara ya kwanza sikumkuta. Nikasema sio mbaya, hata kesho atakuwepo. Nikaambiwa siku ambazo yupo. Nikaenda usiku, akaniandikia barua. Sasa mtendaji kuniandikia barua akasema unaenda ofisi gani? Nikamwambia kuna ofisi mambo ipo kwa Joyce Giria Tegeta. Akasema aha sawa. Akasema lakini wale watu unajua vizuri? Mimi nikamwambia kusema kweli siwajui. Nani kakuunganisha? Nikadanganya. Akasema kuna mtu pale anafanya kazi ndo kaniunganisha. Akasema kama ni hivyo sawa. Kwani nikamuuliza mtendaji samahani, kwa mbona umesema wale watu unajua vizuri ni wabaya? Akasema wala sio wabaya, wewe nenda. Tena wale kuna wengine ambao wanatoka wanafanikiwa, tena bahati nzuri wana mikataba. Wewe nenda tu utafanikiwa.
Mm. Huyo wa wapi mtendaji?
Yuko Mbezi hapo.
Okay. Mhm.
Akaniambia we nenda, mimi wala tunawafahamu vizuri.
Wow.
Kweli kaniandikia barua, tena nikamwambia mtendaji. Yule mtendaji anamjua vizuri bibi. Nikamwambia mtendaji, nimeandika hii barua kwa siri, naomba usije ukamwambia bibi mimi nimeenda ofisi gani.
Mm.
Yaani iwe siri yako. Mtendaji akasema sawa. Sasa usiku nimerudi, maana siku tena nilikuwa nimetumwa samaki. Ndio nilitumia akili ya kupita mpaka kwa mtendaji. Nimerudi nikamwambiaje? Nikamwambia mimi nimeongea na baba. Baba akaniambia anipeleka chuo fulani. Kwa hiyo mimi kuanzia siku fulani naweza nikawa sipo naondoka. Akasema
Huyo ni bibi sasa.
Nikamwambia bibi tena iko na mama mdogo, kuna mama mdogo ambaye anakaa Manzese. Akasema ondoka unaenda chuo gani? Akasema mimi sijui. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa baba nitajua anipeleka chuo gani. Wakasema sawa. Ndio sio mtendaji akaniambia hii barua ninavyokuandikia uende serikali za mitaa utajua unatumia akili gani. Sasa mimi kwa akili zangu kasema bibi mimi leo sijisikii vizuri, tumbo linaniuma. Naenda wapi hospitali? Hiyo hospitali ile kwa nikamwambia baba ananitumia kwenye simu. Kumbe mimi naenda serikali za mitaa. Nikaenda pale na nanili kopi zangu. Wakaniandikia barua pale. Nikaenda nikarudi, wakaanza hizo dawa ziko wapi? Nikamwambia vipimo ambavyo natakiwa kupima tumbo havipo. Kwa hiyo inabidi niende hospitali fulani. Sasa huko nikampanga baba, nikamwambia baba, mimi nimeenda kwa mtu fulani, kwa mtendaji kaniandikia hivi na hivi, kwa hiyo mimi naomba nikafanye kazi, nimechoka kukaa nyumbani. Nikikaa naanza kuambia mambo ya ajabu, sijui tafuta wanaume, sijui kwani wewe si uolewe.
Mm.
Mpaka bibi akasema, yaani sasa utaweza kufanya kazi gani? Si bora tu utafute mwanaume akuoe. Yaani leo nasema kweli bibi mzaa mama ananiambia hivi.
Bibi yako kabisa.
Mzaa mama kabisa.
Eh, lakini si mabibi zetu ndio walivyokuwa. Huwezi kuwalaumu, si ndio eh?
Ndio.
Bibi ndicho yeye katika zama zake, yeye anajua mwanamke yeye anatakiwa afanyeje?
Olewe.
Aolewe, hata shule ajui kwa nini naenda kusoma.
Kwa sababu wao walikuwa hata hawasomeshwi, si ndio? Historia inasema hivyo.
Ndio.
Watoto wa kike zamani walikuwa hawapelekwi shule.
Sasa siku nimefika pale, kesho yake nikaamka mapema. Nikasema hata usafi mimi sifanyi, nimechoka na vituko. Nikapiga mswaki, nikaoga, nikapanga nguo zangu, nikamwambia bibi, nakuachia maisha mema, mimi naondoka. Tena nikamwambia naomba msinitafute.
Kwa nini?
Vituko nilivyokuwa nifanyia, ni basi tafuta mwanaume akuoe, si vitu, yaani maneno kibao, yaani mpaka vingine vinaumiza. Lakini mtoto wa mama mdogo alimpambania mpaka akaenda chuo. Kwa hiyo mimi ndo kaona mimi ndo napenda sana wanaume nikaolewa.
Ah, kwa hiyo kuna mtoto ambao wamemsomesha, lakini wewe anasoma chuo, lakini wewe wakakuona wa kuolewa.
Ehe, yuko Moshi hapo. Ndio. Mimi nikasema mimi nakutakia maisha mema, mimi naondoka na msinitafute. Sasa baba, nikamwambia baba mimi leo naondoka. Akasema
Letea tishu jamani, ana uchungu mwenzetu hapa. Nenda chukua tishu hapo. Ehe.
baba, nikamwambia mimi naondoka. Akasema ndo naenda leo.
Baba sasa.
Baba tena baba alikuwa ananisupport, akasema mwanangu nenda kapambane, zako utakazopata weka kwenye simu asikusumbue.
Jikoni, nenda jikoni chukua tishu.
Kwa hiyo nikaja hapa nikapokelewa, baba akapigiwa simu,
Ehe. Mhm.
nikapokelewa vizuri tu. Sasa hivi nimeenda ndo nikachaguliwa kazi, nimeenda kwa bosi wangu, bibi anaanza kunipigia simu.
Mhm.
Sijui na shida ya nini, na shida ya nini. Mimi yani kwa uchungu niliwablock mpaka sasa hivi.
He.
Nini mablock, nikasema sitaki hata kuwasikia. Ni mablock kabisa.
Kwa nini mablock? Mpe tishu.
Yaani mablock kabisa. Nikasema sitaki usumbufu na mtu, sitaki.
Ehe.
Mara huko anaanza kusema achukue akili za mama yake. Mama yake naye ni mtu wa kununa. Sijui anakublock mwaka mzima. Yaani
Mambo ni mengi.
na mama wala hana mpango nao kwa sababu anawajua. Yaani anawajua. Mtu akipata ndo anakuwa karibu naye. Mimi nikasema kwa hivi, mimi mtu asiniharibie malengo yangu, sina hela ya kumtumia mtu.
Mm.
Labda nisikie mtu kafa ndo nitaenda kuzika. Mimi sina hela ya kumtumia mtu.
Diana, da, Diana kwa kweli kwanza pole sana. Maana da umepitia yani unaonekana una uchungu, na kwa jinsi nilivyokusoma shida kubwa ni kwamba sio kwamba hao watu hawajui kwamba umuhimu wa elimu, ila wao wanakusukuma kwenye kuolewa, wanakusukumizia kwenye wanaume, wakati watoto wao wengine wanataka wasome.
Lakini mtoto mdogo alimpeleka Moshi, kampambania vizuri mpaka akapata kazi. Sasa siku amepata chuo, akaniambia wewe mwenzetu anacheka, mwenzao ndo kesho anaondoka, wewe hapa sasa utakaa unafanya nini?
Mm.
Si bora tu uolewe au nikutafutie mgao unalipwa 5,000. Mimi nikanyamaza kimya, nikasema siku nitakayoondoka hapa ndo mtajua mimi ni nani. Sasa hivi nimeondoka, nimekuja huku ndo simu zinapigwa kila siku. Baba ananipigia, hata jana kanipigia.
Mm. Mm.
Kasema mbona bibi yako analalamika sana. Nikamwambia baba, mimi wale shida unaijua, kwa hiyo mimi siwezi kupokea simu zao na wala sitawatoa blacklist. Baba akasemaje?
Umewapiga blacklist.
Baba akasemaje? Wewe wapokee tu, ambia mimi huko niko vizuri lakini siruhusiwi kushika simu.
Mm.
Sasa akaniuliza kuna message ambayo nilitumiwa. Wakasema huko ulipo, uko kwenye chuo au uko kwenye kazi? Sikuwajibu.
Mm.
Nikamfuatia baba ile message, akasema, baba akanipiga akasema hakuna kujibu chochote. Wewe pambana na maisha yako, baadaye uje kuwa na maisha yako mazuri.
Mm.
Usikae unasikiza watakuvunjia kazi.
Mm.
Na mimi nikamwambia sawa.
Sawa sawa.
Na mimi nikakaa kimya mpaka leo hii napigiwa simu lakini hawanipati.
Umeshawapiga blacklist.
Wote nimewatia blacklist, sio mama mdogo sio bibi, wote. Kasoro mama tu, wote nimewatia blacklist. Nikamwambia sitaki mazao, niache kama nilivyo, sitaki.
Sawa sawa.
Nikasema kama wangekuwa na uchungu na mimi, yule amempeleka chuo. Na mimi alishindwa kunanilia ni na mimi nikaenda chuo.
Ufanya mpango wote uende shule.
Tena walivyosikia mimi nimechaguliwa chuo cha wanasheria walikasirika.
Wasingeshindwa.
Hata sikujua shida nini.
Waswahili jamani.
Walikasirika, lakini mtoto mama mdogo sijui alipata division ngapi.
Za chini huko hata hakupati.
Akuchaguliwa chuo ule. Nakumbuka chuo hakuchaguliwa.
Lakini wakampambania.
Walimpambania mpaka akapata chuo hapo Moshi. Tena cha nini alienda kusomea wanajeshi wa askari.
Mm. Mm.
Nikasema mimi nikae nyumbani eti natumika, alafu nyewe mnampeleka mwenzangu chuo. Nikasema wala sikubali. Na nikasema nikitoka hapa hata msinijue.
Mm.
Yaani niliwaambia hivyo hivyo.
Mm. Yaani umeondoka na hasira kweli kweli. Sasa hasira zako hizo zipeleke kwenye kazi. Fanya kazi, kusoma kupo, Ukitaka kujiendeleza na chuo utajiendeleza ukiwa umeshapata kazi zako, una biashara zako, unapata hela. Usirudi tena nyuma. Nilichopenda baba yuko na wewe, anakusapoti. Lakini kweli tunakuaga na ndugu zetu ambao hawapendi maendeleo, si ndio eh?
Ndio.
Ukimsikia dada hapa unaona kabisa alikuwa kwenye mazingira.
Tena kama hapo walisema, wewe unaenda kufanya huko kazi, sijui unaenda kusoma chuo. Au watu utaweza kuishi nao, mako mdogo mimi umeshindwa kuishi naye. Sikuwajibu chochote. Nikasema mimi kama niishi na mdogo nikamfanyia kitu kibaya, Mungu ndiye anajua. Atakayelipa. Lakini nikasema mimi huko ninapo najua ndo naenda kufanya nini. Hivyo ndo nilivyojibu.
Sawa sawa. Wewe si unamwamini Mungu lakini?
Ndio.
Sasa mtangulize Mungu wako mbele, alafu ukachape kazi. Kwa sababu ukishatoka kwenye mazingira kama hayo, yani tumaini lako ni Mungu na kazi, si ndio? Mungu na kazi. Muombe Mungu akupe uwezo wa kufanya kazi za watu vizuri ili uweze kuelewana vizuri na bosi wako. Lazima ufanye kazi zake vizuri, upate uwe unapata hela.
Na hata hivyo walikuwa wanasema hizo kazi unazoenda kufanya na hichi kipindi cha kula sijui kama utarudi. Hao watu unafahamu vizuri?
Kwa nini?
Kama hujarudi umetolewa kafara. Hao watu hapo Freemason na mimi unaifahamu vizuri. Nikasema kama ni Freemason, kama naenda kutoa kafara huko huko na mimi nitaenda kujiunga nao. Nikasema wala msinirudishe. Nikamwambia yani mimi sikubali nyie mnishikie akili.
Walipambana. Kwa hiyo walijua kwamba unakuja huku au?
Mimi yani mpango wangu ulikuwa mimi na baba peke, yani mpaka sasa baba ndiye anajua siri yangu mimi niko wapi. Wao hawajui. Sababu baba aliwaambia mwanangu naenda kumsomesha chuo.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Hawajui niko wapi. Na ndio maana wakipiga wanipate ni mablock staki.
Sawa Diana. Sasa hizo ndio mmeona changamoto jamani eh?
Ndio.
Sasa tukiwa tunapata sehemu kama hizi ambazo zinatupa fikra chanya, fikra za kimaendeleo, maana unakuwa nyumbani na ndugu zako ambao badala wao ndio wakusapoti, wakutie moyo, si ndio eh? Wao ndio wanakuwa kama kikwazo kwako. Kwa sababu ukimwangalia Diana, yani Diana unaona kabisa kwamba amekuwa kwenye mazingira ambayo hayajamuonyesha ule ushirikiano. Zaidi sana amekuwa kwenye mazingira ya ubaguzi, kwamba kuna mtoto ambaye hakufaulu kama yeye, lakini yeye kapelekwa chuo. Wamempambania, manake ndio ile kwamba tulipewa ule nafikiri ni nani alikuwa na hii slogan kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, lakini sio kwenye mazingira aliyokuwa Diana. Si ndio? Diana yeye amekuwa kwenye mazingira kwamba mtoto wangu ni wa kwangu, hata kama hana akili shuleni nitampambania yeye aende. Wewe ambaye una akili na umefaulu kwenda chuo, hatuna mpango, hatuna habari. Wewe tafuta bwana ufanye nini?
Olewe.
Uolewe. Ya, kwa hiyo ni mazingira ambayo kwa kweli yanakatisha tamaa, msione analia na uchungu, na hayo mazingira amekaa nayo labda muda mrefu. Kwa hiyo yani hapa ni kama amepata sehemu ya kutolea nini yale machungu yake. Kwa hiyo mimi nataka tu nikutie moyo Diana, umechukua uamuzi sahihi kuja kwenye hichi kituo kwa sababu kinasaidia wasichana. Na wasichana ambao tunasema kama hakuna, yani umekaa mtaani huna kazi, usikimbilie kuolewa. Mimi nakupongeza kwamba hukuchukua hayo mawazo yao, ulipingana nayo mpaka dakika ya mwisho na umeamua kuchukua hatua yani kali kabisa za kuja, na hata hawajui uko wapi, ila baba yako anafahamu. Na umemwambia yule ambaye anakusapoti. Baba yako si ndio yuko upande wako? Wale ambao hawako upande wako hujataka kuwaambia. Na maisha ndivyo yanavyotakiwa, kwamba mtu yoyote ambaye analenga kukurudisha nyuma usimweke karibu. Ni sahihi kabisa kumblock mtu ambaye kila anachokuambia ni kitu kinacholenga kukurudisha nini nyuma. Ni sawa hata kama ni ndugu yako kabisa. Unamlima block, baadaye ukishafanikisha malengo yako ndio mtakutana huko mbele. Lakini kuendelea kumruhusu anakutumia message ambazo zinakukatisha tamaa, inakufanya wewe ushindwe kupata nguvu za kufanya ile kazi ambayo unataka nini? Unataka kuifanya. Kwa hiyo Diana, yani uko sehemu salama na umechukua uamuzi sahihi. Sawa, kuolewa kupo na Mungu yeye ndiye anayejua amekuandikia mume gani na ndoa gani. Sawa. Na hapa kuna watu walishaolewa lakini bado wameona hizo ndoa sio nini, sio suluhisho. Wako hapa, si umesikia stories za watu mbalimbali? Kwamba kuna watu walienda waliolewa na hata mimi mwenyewe, lakini nikagundua kwamba ndoa sio kipaumbele. Kipaumbele ni maisha yako kwanza. Kwa hiyo uko sehemu sahihi, utakwenda kazini. Kitu cha muhimu, jitahidi sana kufanya kazi kwa bidii. Endelea kujiboresha, fanya kazi kwa bidii.
Endelea kujielimisha, masomo yapo. Maana yangu ni kwamba ukishapata hela zako utakuja kujiendeleza chuo chochote na utasoma vizuri kabisa. Sawa eh? Ya, kwa hiyo mimi kikubwa ni hicho, nakupongeza kwa hatua uliochukua ya kuja, maana kuna wasichana wanaambiwa olewe, kweli wanakubali kuolewa. Wanaenda huko wanapigika, wanateseka kwa sababu wanashindwa kuwa na ile akili kama ya Diana kwamba mimi sitaki kuolewa, mimi nataka maisha kwanza, nijipange kimaisha. Ndio maana Diana yuko hapa. Lakini kuna wasichana wangapi wako mtaani huko wamesikiliza tu ndugu zao kwamba kazi za ndani hazikufai, na yeye kweli limekaa kama zombi. Yaani kwa sababu tu kaambiwa kazi za ndani hazikufai, haya hazikufai, huyo alokuambia hazikufai kakupa nini? Hajakupa chochote zaidi tu ya kukupa maneno mabaya ya kukufanya wewe ukate tamaa. Kuna wadada wengi ambao wangeweza kuja Wadada Center na saizi wangekuwa wameshapata mitaji. Lakini kwa sababu ya maneno mabaya walioambiwa kwamba hiyo kazi ni mbaya, na mtu anayekuambia hiyo kazi ni mbaya hakupi hata sumni, hakusaidii chochote. Yeye ana kazi, anaweza tu kuchongoa mdomo wake kama kasuku kusema tu kazi mbaya, kazi gani, kazi gani? Haya, na wewe umekaa tu kama zombi, kama zwazwa, kama bogas, yani uko tu hapo. Una haya, amekwambia kazi mbaya, amekupa kazi gani? Hajakupa. Unafanya nini? Huna. Umekaa tu. Sana sana ndio hivyo utaishia kudanga, si ndio? Ya, kwa hiyo mimi nimependa sana nani Diana, yani ana uchungu kwamba familia, jamani, tusapoti watoto ambao wana ndoto.